Na utaona vijana jinsi gani walivyojimwaga, wengine washatafuta kondom zao mapema. Vijana wana maboksi ya kondom, hawakosi kondom vijana kwenye mifuko yao, na vyumbani mwao ukenda unawakuta mapicha ya Kihindi, huyu kakaa hivi, yule kakaa hivi, yule kakaa hivi. Haya ndo mambo. Sasa je, tunakwenda wapi? Na wengine wana album za filamu mbalimbali ama picha mbalimbali, albamu hizo wanazo, na wanaona ufahari, na wamechukua vimada, wanawake si wake zao, wanayafanya ya kuyafanya, wenye kupeana ulimi mbali. Tuko wapi? Na tukasema pale, kama mwanamke wa peponi hurulain atakuja kwenye wingu ule ambao unachomoza jua, basi kama utaonekana ule mtandio wake kuchomoza tu, nuru ya jua inaondoka na kuja mtandio wake na harufu nzuri. Tunababaika na hawa, na kama tunababaika nao basi tubabaike kwa njia ya haki. Ina maana tuwaoe na tuwafunze dini. Tutakuwa tayari kwa hilo. Sasa jambo la kwanza, Bwana Hasan Basri anasema nilikuwa naelewa kwamba Mwenyezi Mungu ananiona katika mambo yangu manne iliyonipelekea niwe mcha Mungu. Nilikuwa najua kwamba Mwenyezi Mungu ananiona popote, na ndio maana Mtume akasema itaqullah, muogope Mwenyezi Mungu haithu makunta, popote ulipo mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu. Bwana Hasan Basri anasema nilikuwa naelewa kwamba Mwenyezi Mungu ananiona popote nilipokuwa nikikaa. Sasa kama mtu Mwenyezi Mungu anamuona kweli, atafanya furaha ya Idi kwenda kumchukua mtoto wa watu mwari, na yeye mtu hajaoa, akachukua kijana huyo kwa njia ya dhulma akamzini, kweli anaona raha jambo hilo, lakini tunatoa taarifa, raha hiyo matokezo yake itakuwa ni kilio, na yoyote anayezini hilo ni deni. Kama unazini ni deni. Kama hatozini wa mwanao huko tunakokwenda ndani ya maisha yao, maisha hayo yanokwenda, hakuwahi hapo, ataziniwa mama, hakuziniwa mama, ataziniwa dada. Azina deni, zina ni deni. Je, tunaonaje sasa? Kwa hiyo unapomchukua mtu ukaamua kufanya hilo, kijana mwenzangu, ama tukaamua kuyafanya hayo, tujue tumeweka deni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bado mbali ya kwamba kashaziniwa mama au dada katika familia zetu, isitoshe vile vile deni hilo halijesha. Mwenyezi Mungu anakusubiri juu ya jambo hilo, kama toba haijapatikana. Ndio maana hukumu yake ikawa nzito kwa wale ambao wenye ndoa wauawe, na wale ambao wasiondoa wachezee bakora 100, tena wapasitokezee huruma, tena bakora za kweli kweli. Leo sio tunafanya mchezo, tuko wapi? Kwa hiyo zina, pale mzinifu anapozini tayari yuko kwenye tendo lile. Kwanza unaambiwa katika kuzivua zile nguo zake, sawa sawa kwamba ameivua imani yake, na anapopeleka yale matamanio yake manii kuteremsha katika mwili wa yule mwanamke anayemzini, manii yanasema laana wa Mwenyezi Mungu, unanipeleka wapi wewe laana tuwai wewe? Wewe unasema mambo yote fresh, nishamtengeneza. Umemtengeneza kwani samaki huyo? Umemtengeneza samaki? Umemtengeneza, mmebomoana. Je, tutakwenda kuyafanya tena haya? Tutaendelea kuyafanya? Sikwambii tena chochoroni, kwa sababu wenzetu walikuwa na imani.
Imani zao ilikuwa akikaa pahala, an ta'budu Allah, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama vile wanamuona katika ibada zao, wanafanya ibada basi wanamwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kama mfano wanamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa kama haonekani unahisi kwamba hayupo Mwenyezi Mungu, fa innahu yaraka, ujue kwamba Mwenyezi Mungu yeye anakuona. Kwa hiyo Bwana Hasan Basri anasema nilikuwa naelewa Mwenyezi Mungu ananiona. Kwa hivyo kila pahala nilikuwa naelewa Mwenyezi Mungu ananiona. Kwa hivyo kijana, ukasema unaiandaa sikukuu, tayari ushajiandalia, umfate Zainabu, umfate Asha, umfate Ashura, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Na Ashura kwamba ndo ushajiandaa, unasema Othmani tutakutana naye tu. Zainabu ndo ushajiandaa kwamba Huseni nitakutana naye tu. Basi jua kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Tunaonekana mabwana, hatuna pa kujificha sisi. Jambo la pili, sitokwenda sana kwa sababu muda umekwisha, tukatishe katishe ili mradi tuweze kuyafahamu haya mambo. Jambo la pili, anasema Bwana Hasan Basri, anasema nilikuwa naelewa kwamba matendo yangu nayoyafanya nitalipwa mwenyewe, wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine, kila mmoja atabeba mzigo wake. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na sisi hatumwadhibu mja mpaka tumpelekee ujumbe. Kwa hiyo kuonyesha wazi kwamba alikuwa anaelewa matendo yake, atasimamia mwenyewe siku ya siku mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba vitendo vyake ataviona yeye mwenyewe alivyovifanya. Man amila saliha falinafsi, yoyote mwenye kufanya wema aifanyia nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na yoyote atakayefanya uovu basi jua hayo ni juu yake mwenyewe, amejiandalia. Je, tuko wapi? Jambo la pili hilo. Kwa hivyo ni thamani ukivitenda vitendo vyako, vitende vitendo vizuri. Vitendo vyetu tuhakikishe tunafanya vitendo vizuri. Ikiwa swala uitizame swala yako, ikiwa funga tuiangalie funga yetu, ikiwa unashereheka na sikukuu iangalie Idi, iangalie Idi vizuri, kwa sababu iko yaumul Eid, siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio iko, iogope sana siku hii. Kwa hivyo usiharibu siku ya Idi, kwa sababu kuna tegemezi tutakutana na Mwenyezi Mungu yaumul Eid, siku ya malipo, siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo ndani ya Idi hiyo tunatakiwa tule vizuri, tutembeleane vizuri, mayatima wasaidiwe, zakatul fitri itolewe, na katika kutembeleana wagonjwa watembelewe, halafu kusipatikane ule ukosefu wa adabu kwa watoto, kuwang'ang'ania watu, sikukuu yangu sikukuu yangu, sikukuu yangu. Watoto hawana adabu hata kidogo. Na wengine wahuni hao waliokuwa hawajui kama Mungu anawaona wala hawajui kama amali zao zitawasimamia wenyewe matendo yao. Ambao wanataka sikukuu, pita huko ndani. Pita, si unataka sikukuu, njoo, njoo. Na yule maskini bumbura, mkipita nitape.